Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aha, ndugu zangu, wanatoa somo jinsi gani ya kuondoa kansa ya kwenye kizazi. Kama una tatizo la kansa kwenye kizazi ambalo linasababishwa na majira, kama unapiga sindano sana za majira, kesho kupelekea majipu, kesho majipu yanakapokuja kutumbuka kusababisha maji kwenye kizazi, kuleta maumivu makali kwenye uke, kupata shida kutokana na majira. Majira haya watu wanatumia majira. Kuna majira speshoni ambayo mtu unaweza ukatumia pasipo kupiga sindano ya aina yoyote, wala kutumia kitu ambacho chochote kitakachoingia sehemu ya uke au kukaa kwenye mwili wako, isipokuwa ni kitu ambacho kinachotengenezwa unakivaa kama saa, kinakuwa ni bora zaidi ya kufunga kuzibia kutokuzaa. Lakini kina dada wa sasa, kina mama wa sasa, unaokuta ubovu wao kwa matumboni kutokana majira yanakuwa ni shida sana. Wanatumia majira, alafu anakuwa akiondoa majira kuingia kwenye siku, anakuwa anapata maumivu makali sana, damu kutoka haishi, inazidisha muda maalum ambao unaotokea wa kutoka. Kusema damu ikauke inakuwa tatizo, aidha mtu kutoka damu isiyoisha, inatoka damu kwa kila wakati. Yote zote ni sababu za kusababisha mtu kuumwa kansa. Dalili ambazo hizo zinakusababisha kupelekea wewe kuumwa, kukosa haja, kukosa haja ndogo, kukosa haja kubwa. Ukishapata kansa ya kwenye kizazi huwa inakuletea maumivu makali sana sehemu ya uke. Je, utafanya nini na kuweza kujitibia ili kila kitu kiweze kuwa salama? Mwenyezi Mungu aweze kusaidia ili tiba hiyo iweze kukamilika na uweze kuwa tohara. Lakini tuweze kukumbuka kwanza, hata tukumbuke kwamba kansa ni ugonjwa mkubwa sana. Kansa ni ugonjwa mzito. Kansa ni ugonjwa wa kuozesha mwili. Kansa ni ugonjwa sugu. Maana mtu akitokea kuumwa kansa inakuwa ni mawili, kufa ama kupona. Na dawa zake maalumu zinatakia kuchukua muda maalumu, hata kiasi hata miezi 3 kupeleka, hata miezi 4 kupeleka kansa kuweza kusema kuwa sawa. Asidanganye mtu wa aina yote kwamba kansa inaweza ikapona kwa muda wa siku 3 au siku 5 au siku 20 au siku 14 au siku 17 au siku 20 au siku 40 au siku 48 au siku 60. Asiseme uongo wa aina yote ule. Kwa hiyo utafanyaje ili uweze kujitibia kansa ya kwenye kizazi? Maana kansa ya ndani kwenye sehemu ya kizazi. Chukua mandole, chukua mandole. Maana ya mandole, wengine wakisikia mandole, mandole yanachanganya watu. Kwa Burundi wanaita nyanya mshumaa, lakini kwa Tanzania ukisema nyanya mshumaa haelewi maana ya nyanya mshumaa, nyanya tunguja. Lakini nyanya tunguja, nyanya pori. Lakini tukisema kwa ajili ya mandole, wanakuwa mandole wa kienyeji. Ni maana nyanya mshumaa za kienyeji, yele za mandole chungu, mandole chungu. Kwa hiyo chukua mandole chungu kiasi kabisa, yani uchukue mandole kama lita 5 ikae kwenye, yani kwenye ndoo ya lita 10 ikae kwenye lita 5, yani iwe kati kwa kati, madore yawe mengi. Katikati mandore yako hapo, tengeneza maji yako safi kwenye sufuria. Baada ya kutengeneza maji safi kwenye sufuria, basi chukua madore yako weka kwenye maji yako, bandika chungu jikoni. Utakamaliza kubandika chungu jikoni, alhamdulillah, pika, chemsha kwa muda wa saa 1 ili madore yale yaweze kulainika, upate juisi yake. Kamua kamua vizuri, chukua chujio lako, chujia vizuri. Tunatumia kinywaji hicho cha mandole kwa sababu ya kwenda kusafisha sehemu ya kizazi. Maana mandole ni dawa mjarabu, inaanza kwanza kusafisha donda. Huwezi ukatumia dawa ya kutibu donda kabla bado hujasafisha. Maana mandole hiyo ya juisi ya mandole inaenda kusafisha, inakusafisha yale maumivu, inakusafisha uchafu uliokuwa kwenye kansa. Kwa hiyo inasafisha, inatakiwa utumie juisi hiyo. Ukishamaliza basi tengeneza juisi ya matunda damu. Juisi ya matunda damu. Ukitengeneza juisi ya matunda damu, fikinya fikinya vizuri kwa mkono au saga kwenye blender, chuja vizuri zaidi ili upate juisi yake. Mujarabu basi, utajaribu kutumia sana, ujaribu sana kutumia, kwa sababu ile juisi ya nani, juisi ya nani ya matunda damu inakupelekea kukuongeza damu mwilini, kwa sababu ugonjwa wa kansa unaleta sababu ya kukausha damu mwilini na kuleta maji kwenye maji, kuleta kanani hii katika tumbo na kutoa Maji katika sehemu ya uke, maji yanatoa harufu kali, unahisi kwamba unaoza ndani kwa ndani kwenye mwili. Sasa tumia mandore iende kusafisha ule uchafu, kusafisha kila kitu. Hapo bado haujaanza kutibu kansa bado. Kwa hiyo utatafuta sasa kasisa. Kasisa ni majani mamoja, ukitembea yananata, ukipita sehemu hivi yananata. Tumia kasisa mbichi ili kwa bora zaidi. Sawa, tumia kasisa, fikinya kasisa yako, twanga kasisa yako, fikinya. Ukishamaliza kutwanga kasisa yako, tengeneza juisi ya kasisa. Basi kasisa ni dawa mujarabu ambayo inaenda kukausha donda ndani ya tumbo. Maana ukitumia kasisa inaenda kukausha sando, inaenda kutibu sasa kila kitu maalumu. Inatakia kasisa na mandole nyai nyai pamoja na haya matunda damu. Inataka hivi vitu uwe navyo sana kirafiki, uwe navyo kipenzi, kutokana nini ili uweze kuwa salama. Utakapo sasa kuanza alhamdulillah, mwili damu inaanza kupatikana vizuri, basi utatafuta sasa dawa inaitwa kirurugunja. Kirurugunja, kirurugunja. Dawa hii inaitwa kirurugunja. Tafuta majani kiasi, twanga vizuri, aiza ponda vizuri, kitengeneze, au kama unaona sababu kichungu, kiweke ndani ya maji, kipike upate maji yake. Basi anza kutumia taratibu, bido lako lizima, bido lako la lita 5, anza kutumia glasi moja moja, glasi moja moja, leo glasi moja, kesho glasi moja, tumia vile vile. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi summa wallahi billahi tallahi, ndugu yangu musika ambayo mliokuwepo watazamaji wangu wa TikTok, wa YouTube, kwa Instagram, kwa kila kitu ambacho mnasikia gisi na kuwaambieni, basi tekelezeni hiyo amri hiyo, insha Allah. Dawa hiyo iliyopita kwenye njia itakusababisha kama mke wako ana tatizo la kuhusu ugonjwa wa nani wa kansa tu kwenye kizazi, basi atasababisha mtu kuwa salama, atakuwa salama insha Allah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Awe kipenzi sana na dawa hizi, zitamsababisha kuota tatizo, zitamsababisha tatizo hilo kuweza kuondokewa. Maana akitumia ile juisi sana, maumivu yataisha sana, sababu damu ile na tunda damu inaenda kumsaidia kuleta afya katika sehemu ya uke, inasababisha na kuleta damu sana ya damu, maumivu, kwa sababu wakati ukeni unaanza kupata matatizo ni wakati maji unakuwa unanyea maji na lile donda linakuwa likali. Maana donda likianza kuzidi huwa linaanza kunyea maji na kutoa harufu, linaleta usaha, inaleta usaha. Kesho kutwa inakuwa tatizo ndani ya tatizo, unaanza kuhara damu na kutapika damu, ndio inakuwa chanzo na sababu ya wewe kuondoka dunia, kuweza kumwitika Mola wako. Kwa hiyo ndugu yangu, mtu akiumwa kansa ni ugonjwa sugu sana, unatakiwa juhudi na unatakiwa ukarabati, na mgonjwa anayeumwa kansa anatakiwa asimamiwe kwa kutumia utumiaji wa dawa. Bi maana kama ukufanya juhudi ya kutumia utumiaji wa dawa, kansa inampeleka, itamshinda nguvu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.